Bana, ni mara chache sana unapomkuta Harmonize akiwepo ana drive au anaendesha gari lake kwa malengo tu ya kufika sehemu fulani. Endapo tu labda awe anaenda gym au anaenda sehemu ambazo ni safari fupi. Lakini sehemu ambazo ni safari ndefu basi huwa kidogo anakuwa na dereva wake na nyuma yuko na bodyguard. Lakini sasa hii hapa hivi anatuambia kwamba anaendesha mwenyewe na yupo kwenye gari lake, na ukijaribu kumsikiliza, ni kana kwamba hakutaka asikike sauti yake kwa kiwango kikubwa, na ndio maana akawa anaongea taratibu sana, huku akiwa anaonyesha utani kwamba kwa nafasi fulani yupo kama vile ana drive kama vile kichaa. Lakini pia katika siku hii ya leo alikuwa anajaribu kufanya hichi, yani alikuwa anajaribu kufanya hichi kwamba kumaanisha kwamba katika siku hii ya leo anajaribu pia kuendesha, na mwisho wa maneno yake akamaliza na sentensi bombo clock. Itambulike kwamba Harmonize ni siku chache alikuwepo huko Zanzibar, na lengo la kwenda huko Zanzibar kwa meka camp kwa ajili ya kutengeneza muziki, lakini pia video kwa lengo tu la kufanya basi muziki wake uweze kufika international. Ni msanii ambaye anategemewa katika muziki wa Tanzania kwa lengo la kufanya muziki uweze kufika mbali zaidi. Itambulike kwamba ni moja kati ya wasanii ambao walitoka katika kipindi cha mwaka 2015, na ndio maana kwenye mkono wake kuna tattoo ya 2015, na ndio hapo alipo basi julikana kwa nafasi kubwa sana kupitia ngoma yake ya Yola na nyingine nyingi ambazo ulimfahamu nazo, na ndio maana katika siku hii ya leo pia nikajaribu kuligusia jambo hilo. Basi bwana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu, ni hayo tu, bye bye for now.